Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kama nilivyokuhabarisha ya kwamba hukumu ya waliotumwa na afande kubaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya leo inatolewa, lakini pia kila kitu kitajulikana, Nyundo pamoja na wenzake na kuwaje. Leo hukumu imefanyika na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma katika kituo jumuishi cha utoaji haki leo Septemba 30 mwaka 2024 kimetoa hukumu katika kesi ambayo ilikuwa inawakabili wakina Nyundo pamoja na wenzake vijana ambao walitumwa na afande kufanya kitendo cha kikatili. Mahakama imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne wakiwamo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na magereza baada ya kuwakuta na hatia ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Kesi hii ya jinai namba 23476 ya mwaka 2014 ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne akiwamo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C1693 Praygod Moshi, Nixon Jackson maarufu kama Machuche na Amin Lema ambaye anajulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii maarufu kama waliotumwa na afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na shtaka la pili kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakamani alikuwa akitambulika kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa leo wamesomewa hukumu na kukutwa na hatia, hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha na faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Watu mbalimbali wametoa maoni yao, kesi ambayo ili create attention kubwa kwenye jamii, kila mmoja akitoa maoni yake, lakini pia wengi wakikemea vikali kitendo hicho cha kikatili, vijana hao kumbaka binti huyo kisha kumwingilia kinyume cha maumbile na kumrekodi, lakini pia baadaye video hizo kuvuja na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, jambo ambalo limebaki baada ya vijana hawa kuhukumiwa kifungo cha maisha jela ni afande aliyewatuma na kufanikisha wao kufanya kitendo hicho cha kikatili. Maoni na komenti za watu wengi ni kwamba je, aliyewatuma inakuwaje? Kwenye komenti hapa, huyu wa kwanza anasema tunataka kujua hatma ya afande aliyewatuma. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba mimi naomba mtuambie tu wapo gereza gani ili kila mwezi tuje kuhakikisha wapo kweli. Lakini pia huyu anaitwa Twa Mwaipaya anasema aliyewatuma tunataka kusikia akienda jela ili asiwatume wengine tena. Lakini pia huyu mwingine anasema hivi Tanzania hakuna ile ya without possibility of parole, yaani unafungwa maisha bila possibility ya kuachiwa hata iwe msamaha wa rais. Lakini pia mwingine anasema kwamba ushahidi wa utambuzi wa watuhumiwa, uwasilishaji mzuri wa vielelezo pamoja na kuthibitisha kuwa walimlawiti bila hiari vimefanywa watiwe hatiani. Lakini tunataka kufahamu ya kwamba je, afande aliyewatuma yupo wapi? Kila mmoja akizungumzia hilo. Lakini mwezi wa 10 afande Fatuma Kigondo ambaye ametajwa kuhusishwa na kuwatuma vijana hao watano atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake. Una nafasi pia ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho kimetokea mahakamani, lakini pia kubwa zaidi, endelea kutufuatilia na tutakuhabarisha nini ambacho kinatokea mahakamani kwa afande Fatuma Kigondo mwezi wa 10 akifikishwa mahakamani kujibu tuhuma ambazo zinamkabili kuwawezesha vijana hao kufanya kitendo cha kikatili, kumbaka na kumwingilia kinyume cha maumbile binti XY wa Yombodovya. Kubwa zaidi, share na sisi maoni yako, lakini endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.